Sasa Mnene, unajua kuna kitu ambacho kinaendelea, nikaona kama bora nikuelekeze, alafu wewe ndo mkubwa wa kazi. Alafu kitu muhimu sana. Mnene, issue ambayo inaendelea kuanzia sasa hivi, yule mwanangu Simba Jeuri, Simba Matata asiyefugwa. Sio kweli, yani sio siri, yani Simba sasa hivi mapoti kama wote wanamfuatilia. Na hivyo wenyewe ametoka kunichana kwamba mangoko kama zote, kamera kama zote zimemfuata, lakini bahati nzuri amewatoka. Nikaona sio kesi. Bila kumwambia mkubwa wa kazi hapa tusije tukaharibu kazi. Kwa in short kwamba jamaa wako serious.
Mbona issue kama inaanza kuwa nzito hivi? Unajua ndio maana siku niliwaambia hii ni hatari, sio? Hii ni kufa na kupona. Sawa mdogo wangu. Kwa hiyo mimi nafikiri hapa niache kuleta mzigo sasa hivi kwanza.
No. Mnene, ukifanya hivyo unakuwa unazingua. Alafu wewe ndio unatuita mjini hapa. Yaani bila wewe sisi hatuendi. Yaani bila wewe sisi pia hatuwezi kabisa. Ila mimi nakupanga kwamba hizi taarifa zinakuja kwa sababu sisi wenyewe tunajiamini na mpaka mchizi amecheka afu amewatoka wale washikaji na wanamfuatilia. Hii inatufanya kwamba kuanzia sasa hivi issue zote tunazozifanya basi tuwe makini. Nikimaanisha kwamba yaani hata Mnene unavyotuletea mzigo pale chimbo maskani, basi uangalie nyuma kuna nani na mbele kuna nani, ili si wenyewe pia mzigo tukiukamata mkononi, yani kwamba mbwai mbwai hakuna atakaye tusolola. Yani hakuna atakaye tusolola, ili mradi tufanye kazi kwa umakini Mnene. Hivyo tu. Hivyo tu Mnene.
Issue imekuwa kubwa sana unajua. Ndio maana siku yote nawaambia issue lazima kuna mtu huko nyuma aanze kuchoma. Lakini isiwe hofu sana. Ila tuanze kupunguza yale mazoea. Tupunguze washikaji afu tuanze kupunguza yale mazoea ambayo tulikuwa nayo, sawa? Mimi nitaleta mzigo kwa uchache wake ili kwanza tuone jambo likitulia, goma linasonga.
Mnene, mimi nakupa big up sana. Fikra zako hazijai kupingwa. Kwa sababu gani unavyotupa mzigo Mnene afu ni mchache, sisi tunajua jinsi gani unapotupa mzigo mchache, sisi tunajua jinsi gani ya kugawa. Kwa sababu gani? Sasa hivi kamera zimekuwa nyingi, kutakuwa tunajua nani ambaye anatuchora na nani ambaye sio rafiki mzuri kwetu, na nani ambaye anakuja maskani kutuchimbia sisi kwamba namna gani. Lakini hilo halipingwi Mnene, amini kwamba sisi tutafanya kazi kwa kidogo hicho hicho tunamaliza kazi. Appreciate Mnene, appreciate, appreciate.
Basi imeisha.
Ya hivyo basi.
Hamna noma.
Basi kwa mimi ngoja nirudi maskani.
Basi fresh.
Haina noma.
Love bro.
Inakuwaje bro?
Fresh mwanangu. Yaani kumbe mwanangu huko hapa hapa mjini. Hakuna simu, hakuna chochote. Yaani mwanangu umepotea, yani umedisappear ukajiona ile kwamba sisi wanao vipi sasa mioyo yetu tumeiweka wapi mwanangu? Hakuna taarifa. Ulikuwa wapi? Nini kinaendelea?
Live bigi. Si unajua kwenye kazi zetu hizi. Siku moja natembea tembea zangu night hapa na hapa, nikawa nimekutana na vijana usiku akanizingua. Ndio maana unaona hadi nikawa nimeshindwa kutoa taarifa. Najua nimezingua kwa sababu nimekaa siku tatu kabisa hospitali. Ilikuwa ni usiku, nimekutana na vijana pale hapa na hapa, akawa amenizingua, nimepelekwa hospitali bigi siku tatu. Na ubaya akawa ametembea tena na simu. Ndio kama hivyo unaona nikawa nimeshindwa hadi kutoa taarifa yani.
Unajua kitu kimoja Juju, unatakiwa ukijue sana kwenye maisha yako. Sisi tayari tushatengeneza urafiki ambao ni karibu na undugu. Sasa hivi wanatuona wawili tu tunatembea njiani, wanatuuliza rafiki yenu yuko wapi, tunashindwa tu kuwajibu, tunashindwa tuambie umetekwa, upo polisi au umesafiri. Umezingua sana mwanangu.
Karibu.
Asante. Sisi ni jeshi la polisi, kwa hiyo tunahisi kuwa tunashughulika na madawa ya kulevya, kwa hiyo tunaomba mara moja tufike kituoni.
Jeshi la polisi.
Yeah.
Mnahisi nahusika na madawa ya kulevya?
Hapana.
Umekuja na search and allowance?
Hapana.
Kama una search and allowance brother. Alafu unavyoniona mimi nafanana na hicho unachokisema.
Hapana.
Kwa hiyo nyumba zote hujaona, umeona hii ndio nyumba ya kuingia.
Ndio maana mara ya kwanza nimekwambia tunahisi. Shika hilo, tunahisi. Kwa hiyo tunaomba tufike wote kituo cha polisi.
Lakini hata hivyo Bigi, si unaona ni hata kovu hili hapa bado haijapona. Nimekaa hospitali siku 3.
Kibaya kibaya ni nini mwanangu? Hata kama angekuwa ameumia, si ndio? Ungetoa taarifa. Eti kovu mpaka linapona kaka. Baridi, sema nini?
Naam.
Sisi nyumbani hatujakalika. Hapa kuna sehemu tunaelekea, tunaenda kupiga mitikasi, si unajua?
Lakini hata hivyo ratiba yangu ilikuwa nakuja ndio hivi skani.
Lazima tutafute tonge, mkono uende kinywani.
Sema imekuwa ni rahisi sana kumsamehe kwa sababu ni rafiki yetu sana wa karibu. La sivyo tusingejuana na wewe, tungepishana tu hapo chochoroni chwa. Ila sio mbaya. Pole ya siku ile yenye amepigwa, sijui siku gani hiyo, tukupe saizi. Pole sana. Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Sasa twendeni.
Tuzawa.
Unahisi.
Yeah.
Basi kama unahisi mimi sio mtuhumiwa wako. Nina hakika kabisa itakuwa umekosea mlango.
Ukianza kubisha itakuwa moja kwa moja unahusika na hiyo biashara. Kwa hiyo tunaomba tu tufike kituo cha polisi. Kama uhusiki na hiyo biashara utarudi tu.
Brother, mbona kama unaendelea kuning'ang'ania?
Halo, mkuu, piga pingu.
Mimi sio mtuhumiwa wenu, sawa?
Unapaswa kutii sheria bila shuruti, na endapo utashindwa utashurutishwa.
Sheria bila shuruti. Hata mimi pia nalijua hilo.
Yeah.
Ningekuwa sijui sheria nafikiri mngenibeba kama mzigo hapa. Lakini kwa hilo hapana. Kwani miguu yangu haiwezi kufika kituoni?
Okay, basi twende.
Basi tunaomba tufike.
Mimi bado sio mtuhumiwa. Kwa hiyo usinipeleke kama mtuhumiwa, sawa?
Okay, sawa, basi twende.
Nisubiri nivae viatu.
Sawa.
Hata tabasamu langu limebeba mengi, na furaha ya moyo wangu huwezi kuijua, na vizawadi utaleta simu, mimi nataka pipi, utadhani ni rafiki, kumbe snitch wa maisha yako. Namwomba Mungu Baba anirehemu na safari ngumu Sodoma, ni safari ngumu.
Mume wangu, mbona upo kimya hivyo? Mimi nikajua leo ukishinda nyumbani basi itakuwa ni shamla shamla, lakini ndio umepoa.
Siko vizuri.
Haya, na nini tena mume wangu?
Siku ngapi hizi ambazo nilikuwa nakwambia nipo kazini? Kweli nilikuwa kazini.
Ndio.
Kuna mambo ambayo nilikuwa nafuatilia. Kuna kitu ambacho niliwahi kukuficha, sijawahi kuambia. Mimi ni askari mpelelezi.
Yaani miaka yote umeishi na mke wako. Mimi najiulizaga mume wangu anafanya kazi gani jamani, huku mimi simuoni, sielewi. Kumbe mpelelezi.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo nilikuwa napeleleza. Katika kupeleleza nikagundua kumbe mtu ambaye namfuatilia unatoka naye.
Mimi tena?
Yeah.
Ah, jamani mume wangu jamani. Mimi tena natoka na mtu gani mimi jamani mume wangu? Mume wangu mimi siku zote niko hapa ndani. Huyo mtu gani mimi mume wangu jamani, mnaanza kunisingizia?
Nikuulize swali kidogo tu. Ambao nilikukuta naye siku ile pale, ana ndevu mnene hivi. Ni nani yako?
Yupi? Mbona mimi nimemsahau?
Siku ile ulikuwa unaniita nikasema hapana, sijajia hayo.
Mume wangu yule ni ndugu yangu wa muda mrefu, tulionana siku nyingi. Ndio siku ile pale nikawa napiga piga naye story pale, ndio maana kwa umepita pale. Wala sio ndugu, yani wala sio mtu wangu.
Mke wangu, uwe makini na vitu ambavyo unaongea.
Sikudanganyi.
Mimi wakati nipo kazini nimeshapeleleza kila kitu. Haya, hilo unakataa, si ndio?
Mume wangu mimi mnanisingizia, mimi hata sio mtu wangu, yani sio mtu wangu kabisa yani. Yaani hata sina nini siku ile tu tulikuwa tumenikuta tu tulikuwa yani ndio nilikuwa naona naye pale pale. Eh? Mimi mnaanza kunisingizia tena mume wangu wakati unajua kabisa mimi niko peke yangu.
Sasa
Yaani mimi niko peke yangu, mimi nakuvumilia mwenyewe.
Sikuelewi hata kidogo. Mambo unayoyafanya na mdogo wangu ni mazuri haya. Kitu ambacho nakwambia kusema tabia zako mimi sijafurahia nayo hata kidogo, na nina hasira hapo unaponiona. Hii video, mambo kama haya ni mazuri na nitendea haki mimi mume wako. Eh? Huu ni mdogo wangu kabisa. Halafu angalia video sasa mlivyokuwa mnafanya. Ni vizuri? Nasema angalia video hii mlivyokuwa mnafanya na mdogo wangu, ilikuwa ni vizuri?
Mume wangu nisamehe mimi mke wako. Hata siku yani sikudhamiria kabisa mimi mume wangu.
Sasa nikwambie, maji yakimwagika hayazoleki.
Hapana mume wangu nakuomba, niko chini ya miguu yako babangu. Naomba niko chini ya miguu yako. Mimi ni mke wako, siwezi kuishi bila wewe mume wangu, naomba unisamehe mke wako. Sikudhamiria kufanya hivyo. Nakuomba mume wangu.
Nisikilize, siku zote maji yakimwagika hayazoleki. Kwa hiyo mimi achana na mimi kabisa.
Mume wangu usinifanyie hivyo mume wangu, nakuomba usinifanyie hivyo babangu, nakuomba usinifanyie hivyo mke wako. Nakuomba niko chini ya miguu yako mume wangu.
Wewe.
Nakuomba babangu, nakuomba mume wangu, nakuomba.
Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, Sodoma.
Halo.
Halo, Abe.
Mpenzi wangu,
Niambie mpenzi wangu.
yaani mrembo wangu umefanya na vizuri kunipigia.
Ndiyo.
Nilikuwa napiga hesabu hapa, nikimaliza kakazi haka nikupigie.
Ndiyo.
Ndugu yangu nyumbani kwa kweli mimi hatuko vizuri na mke wangu, kufatana na alivyojua tu kusema mwenendo wangu hauko vizuri, yaani amani nyumbani haipo kabisa.
Kwa hiyo inakuwaje?
Kwa hiyo sasa mimi nimeamua niachane naye ili nikuoe wewe.
We, kwa hiyo unaamua muache mke wako kwa ajili yangu?
Sasa wewe ndo naye nipa furaha. Sasa taishije na mtu nakosa amani vile, sina furaha.
Nashukuru mpenzi wangu kama umelitambua hilo. Na mimi nimefurahi kusikia hivyo.
Ndiyo, ndiyo. Halo?
Nasema na mimi nimefurahi kusikia hivyo.
Sawa, ndio mpango ambao nimepanga na nimeamua tu niachane naye ili nikuoe wewe. Kwa hiyo nikitoka kazini nitakupigia simu ili tukae nikuelekeze vizuri na jinsi tutakavyofanya.
Ndiyo. Ndiyo, nimekuelewa.
Ndiyo, ndiyo.
Haya mpenzi wangu, nakupenda sana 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 na nimekumisi sana kipenzi.
Haya, mrembo wangu, wewe ndo naye sababisha moyo wangu unaridhika.
Nashukuru sana kipenzi changu. Aisee, nimekumisi sana.
Haya, asante mama.
Asante.
Haya, nashukuru sana.
Haya. Mwah.
Ndio maana nakumisi sana hii. Na mimi
Nashukuru. Asante sana mpenzi wangu.
Sawa sana, nashukuru. Nimesikia hata na sauti yako imesikika vizuri.
Nashukuru sana kipenzi.
Asante mrembo wangu.
Asante. Huyu baba nimemchanganya na nini mimi kikubwa lakini? Maana sio kwa mahaba hayo. Na ndoa ninayo. Jamani mimi. Ila mtoto wake nimetulia mwenyewe najikubali. Mungu anipe nini mimi jamani?
Unaweza kujiona umesingiziwa, ama hizi zimekuwa nyingi ni kwangu tu. Hata tabasamu langu limebeba mengi, na furaha ya moyo wangu huwezi kuijua. Na vizawadi utaleta simu, mimi nataka pipi, utadhani ni rafiki, kumbe snitch wa maisha yako. Namwomba Mungu Baba anirehemu na safari ngumu Sodoma. Ni safari ngumu, ni safari ngumu.
Sodoma, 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 Sodoma.